Okay, mpenzi mtazamaji wa Sports Extra, nakuletea story kuhusu Chama. Kiungo wa Simba Clatous Chama anayemaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu ametajwa kuhusishwa na Yanga zikiwa zimebaki wiki chache kabla msimu haujamalizika. Mkataba wa Chama na Simba unafikia mwishoni mara baada ya msimu huu kumalizika, na inaelezwa kuwa Simba bado haijafanya maamuzi ya mwisho kama itamuongeza mkataba mpya au vinginevyo, huku yeye mwenyewe akiendelea kupiga kazi. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zimeliambia gazeti moja la michezo kuwa Yanga tayari imeshaanza mazungumzo ya siri na kiungo huyo raia wa Zambia. Chanzo hicho kimesema hadi sasa utata kati ya mchezaji huyo na Yanga ni urefu wa mkataba, huku mwenyewe akitaka apewe miaka 2 na klabu hiyo imejiandaa kumpa mwaka mmoja tu, wakiamini atakuwa msaada kwao kwenye michuano ya ligi ya mabingwa mwakani kutokana na uzoefu wake. Tusubiri kuona kipi kitatokea kwenye mazungumzo ambayo yanaendelea, ila Chama mwenyewe ameonyesha kukaribia kukubali kuja kuvaa jezi yetu msimu ujao, na sisi Yanga atatufaa sana, alisema bosi huyo wa Yanga. Aliongeza, tunachotaka msimu ujao tuwe na kikosi kizito zaidi ya msimu huu, yaani huyo anayetoka wa moto na anaingia wa moto zaidi, au ushindi uwe uhakika kuzidi kilichofanyika msimu huu. Ukiachana Yanga pia Azam nao wako njiani hiyo hiyo. Wako njia hiyo hiyo ikivizia saini ya kiungo huyu, lakini inaweza mwenyewe ameweka matajiri hao wa Chamazi kama chaguo la mwisho kutokana na kukosa nguvu ya kushiriki wao kimataifa, lakini pia kupigania mataji. Msimu huu Chama ameshaifungia Simba jumla mabao 10 yakiwemo ligi 7 ya ligi kuu bara na matatu ya ligi ya mabingwa Afrika, huku asisti zikiwa 8 zikiwamo 7 za ligi kuu na moja ya ligi ya mabingwa. Asante kwa kuendelea kutizama, naomba usisahau kulike, kushare na kusubscribe hapo chini kwa ajili ya story na habari nyingine zinazohusu michezo. Chao.